Dhambi tunatubia kwa Mungu. Kwa kuna madhambi mengine unafanya hata hujui
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu peke yake ndo amekamilika.
kabisa.
Kwa hivyo dini zote sisi wote tunaomba Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi wote ni wenye dhambi.
Haiwezi kuwa dini zote kwa sababu Mungu ni mmoja, njia yake ni moja ya kwenda kwake na nyingine ni ya kwenda motoni.
Nani amesema? Nani alihakikisha? Ni nani alihakikisha?
Naam. Kwa sababu Mungu na kuhakikishia hivi, mpatie huyo Qur'ani 42:13 chacha, dini ni moja tu Mungu amepatia manabii wote.
Nihakikishie.
Haiwezekani ati leo Mungu akupatie, hata Mungu atakuwa anachanganya binadamu. Amtume Musa afundishe dini tofauti, amtume Yesu afundishe dini tofauti, amtume Muhammad afundishe dini tofauti. Itakuwa Mungu anatukosea, anapoteza wanadamu. Mungu ameleta manabii wote na dini moja ya Uislamu. Wanadamu ndio wakapasua pasua, kila mtu akafuata njia yake. Soma haraka haraka wewe, time inakimbia.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Naam. Wewe sikiza, tumepewa sheria ya dini ile ile.
aliyomuhusia Nuhu
Hiyo dini ndio alipatiwa Nabii Nuhu. Ehe.
na tuliyokufunulia wewe
Na tuliokufunulia wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe.
na tuliyohusia Ibrahimu na
Na ndio hiyo dini ya Uislamu alipatiwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa Muislamu na watoto wake wawili walikuwa Waislamu. Ehe.
Musa na Isa,
Na Musa alikuwa ni Muislamu na Yesu alikuwa ni Muislamu. Ehe.
kwamba simamisheni dini
Kwamba sikiza, simamisheni dini, ni dini moja, sio dini nyingi, dini moja. Simamisheni hiyo dini moja,
wala msifarikiane kwayo.
wala msifarikiane kwa hiyo dini, huyu afuate njia yake, huyu yake. Hapana, njia ya Mungu ni hiyo moja amewapatia.
Kwa hivyo Waislamu wamekamilika, Wakristo hawajakamilika.
Wewe kuna kitu ja nini? Sijasema mambo ya kukamilika, mambo ya kukamilika mengine na dini ni nyingine. Mungu ameleta njia ya Uislamu. Sisi Waislamu tumepiga hatua moja, tumefuata, lakini katika Uislamu tunakosea. Saa zingine napatwa na tempa, labda nitukane mtu ama nifanye nini, hiyo ni makosa, sijakamilika. Lakini katika Uislamu ukifanya makosa, Mungu anasemaje? 40:40 Qur'an.
Kwa hivyo swali yangu ya pili ni nyingine, dini ni nini?
Naam, dini 626 Qur'ani.
Itakuwa ni dini.
Chacha wewe 126 Qur'ani.
6 26 inasema dini ni nini?
Dini ni nini? Naam. Chacha wewe baba.
Inasema na hii dini ya Uislamu,
Sikiza, na hii dini ya Uislamu, maana yake dini ni hii Uislamu. Ehe.
na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Mpe microphone.
Anayo.
Dini tunaambiwa kwanza ni Uislamu. Na Uislamu tunaambiwa ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Haya,
Na hakuna mahali inasema dini ni Ukristo. Kama iko tupatie, tuonekane sisi waongo. Mimi nakuwekea challenge, andiko moja itoke sehemu yote, Ukristo dini, tuonekane waongo. Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, tutolee andiko moja, sisi tuonekane waongo. Tutolee moja tu, hata kama kuna bishop atutolee, tuonekane sisi Waislamu waongo. Kuanzia leo sisi tutakuwa waongo. Uko nayo mahali inasema Ukristo dini sehemu yoyote?
Umeweka maneno yako vizuri na imeeleweka.
Naam. Oh.
Sasa kilichoko ni kuwa Waislamu wanamwamini Mungu, Wakristo pia wanamwamini Mungu.
Oh.
Sisi wote
Ngoja ngoja. Kuna kuamini Mungu na kufuata sheria yake. Wakristo wanamwamini Mungu, hawafuati sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inasema ukiabudu Mungu upeleke uso wako wapi?
chini.
Nyinyi mnafanyanga hivyo?
Ndio.
Oh, mnapeleka chini eh? Sheria ya Mungu inasema nyumba ya Mungu isiwe na sanamu. Katoliki kuna sanamu? Wewe ngoja, Katoliki kuna sanamu? Ziko ama haziko? Kuna mwingine anasema haziko, yeye hajui Katoliki. Katoliki mimi nimekuwa kule, kuna sanamu ya Mariamu na kuna sanamu ya Mariamu ameshika mtoto na kuna sanamu ya Yesu pale. Ukiingia lazima upige goti moja kwa sababu ya heshima ile sanamu, na lazima uende upige magoti kwa sanamu ya Mariamu umuombe msamaha, kuombee kwa mtoto wake Yesu. Sala ya Mariamu. Wewe usiseme sio tunabahatisha, nasema kitu ambacho tunajua. Si ndio huyu ni Mkatoliki? Sasa wewe ungekuja utuambie wewe ni wa gani? Labda wewe ni wa Finger of God na ilifungwa hiyo Kenya. Kidole ya Mungu hiyo ilifungwa. Kaka, uko tayari kuwa Muislamu? Tunakuhusia uwe Muislamu kwa kupenda kwako, wala hatukulazimishi. Uislamu ndio njia ya kweli, wala Muislamu anaweza teleza, ni binadamu, akiteleza anatubu kwa Mungu.
Uko tayari kuwa Muislamu? Manake dakika zimekatika kabisa. Naam.
Sisi wote ni wana wa Mungu.
Sisi wote ni viumbe wa Mungu, sisi sio wana wa Mungu.
Ndio, ndio, sisi wote viumbe wa Mungu.
Sisi wote ni viumbe wa Mungu. Wakristo ni kiumbe cha Mungu, Waislamu viumbe wa Mungu.
Ndio, sisi wote na sisi wote si wakamilifu mbele za Bwana, ndio au la?
Sisi wote sio wakamilifu, lakini lazima ufuate njia ya Mungu. Ndio ukikosea unatubu kwa Mungu. Nyinyi Wakatoliki ukikosea, tulikuwa tunaenda kutubu kwa Father. Kweli uongo? Kweli uongo? Ah, ni wewe. Maanake isije ikaonekana sisi sio tunadanganya. Sisi tulikuwa tukifanya makosa zamani, tunapiga magoti kwa Father na mwambie Father, nilizini, niliiba, ndio anakusamea na kuambia mwanangu, nimekusamehe, enda ukaseme sala ya Maria mara 20, Baba yetu uliye mbinguni mara 10. Kweli uongo? Na tulikuwa tukienda Alhamisi. Kweli uongo?
Hiyo si kweli, sababu Biblia yenyewe inasema
Sio Biblia, mpangilio. Wewe unaendanga kutubu, watu wanaendanga kutubu siku gani?
ndio inakwanga siku.
Siku gani? Ama wewe sio Katoliki unatuambia. Ukienda kutubu ukiingia, nani anakuanga hapo unamwambia?